Ambacho mwalimu alifafanua kabisa kwamba sio kwamba Utatu Mtakatifu haukuwepo ndani ya Biblia, lakini ule mwaka 325 kikao cha Nikea ilikuwa ni kuthibitisha kwamba ndani ya Biblia tunaye Mungu mmoja tu aliyejifunua katika nafsi tatu, sio Mungu wa tatu bali ni mmoja tu, ambayo tutajaribu kufafanua baadaye kidogo. Kwa hiyo naomba unisomee hilo andiko niweze kuanza nalo
Waraka wa kwanza wa Korinto 8:5.
mpaka wa saba mpaka
Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vyatokana kwake, nasi tunaishi kwake.
ndio. Ndio. Ndio.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwako na sisi kwake yeye huyo.
Kwa hiyo watu wengi wanatumia hili andiko kwamba tuna Mungu mmoja tu aliye Baba, alafu wanaweka na, wanasema hii na inatofautisha, inasema na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Kwa hiyo wanasema hapa kuna Baba alafu kuna Mwana. Kwa hiyo Baba sio Mwana na Mwana sio Baba. Hii ndiyo lugha ambayo wanaitumia kupinga Utatu Mtakatifu, bila kujua kwamba neno na ni conjunction, ni kiunganishi kinacholinda sifa hii. Huyu aliyopo huku mwanzo anayeitwa Baba, huyu anayeitwa Baba na Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa kuna utatu unazungumzwa kwamba ni nafsi moja iliyojifunua kama Baba ambaye amejifunua kama Mwana kwa jinsi ya mwili, na yeye ndiye amefanya vitu vyote. Wao wanatenganisha. Ni mambo ya aibu kabisa haya, kutokuelewa. Lakini kupitia somo hili wataelewa tu, wataelewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Wataelewa tu. Labda nitoe kitu kimoja ambacho watakielewa vizuri, niweke msingi ufuatao. Unajua watu wengi wanajua Yehova sio Yesu. Ndio maana ya hili andiko. Wanasoma hili andiko wakionyesha kwamba kuna Baba ambaye ni Yehova, lakini kuna Yesu. Kumbe hawajui kwamba jina Yehova lilikuwepo katika Agano la Kale. Jina Yesu lipo katika Agano Jipya. Sasa jina Yehova ndio jina Yesu. Sasa wasikilize kwa makini sana wale wanaofuatilia katika mitandao na nyinyi mliopo hapa. Jina Yehova, hebu tuanze Kutoka sura ya 3, sura ya 6 mstari wa 3. Kutoka 6:3. Kutoka 6:3.
Kutoka 6:3. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Aha. Ndio.
Inasema hivi tena, Kutoka 6 mstari wa 3.
Aha.
Inasema hivi, na inasema, narudia tena.
Ndio.
Naanza na 2. Kisha Mungu akasema na Musa, akamwambia, mimi ni Yehova, na nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Aha. Ndio. Mimi ni Yehova. Aha. Ndio. Naona Mungu anasema alimtokea Ibrahimu, lakini kwa jina lake Yehova hakujulikana kwao, alijulikana kama Mungu Mwenyezi. Tangu mwanzo Mungu lile jina hakulifunua. Halikuwa na silabi, hakulifunua maana yake nini jina Yehova. Lakini katika Isaya na katika Zaburi aliweza kulifunua lile jina, maana ya lile jina.
Lile jina lina maana gani? Twende tukasome Zaburi 68 mstari wa 20.
Zaburi
68 mstari wa 20. Hapa nimeanza na jina kwanza, kwa sababu watu wengi wanadhani Yehova sio Yesu. Kumbe Yesu umesema Kiyunani, Yehova umesema Kiebrania.
Naam. Zaburi 68 mstari wa 20.
Inasemaje?
Mungu kwetu sisi ni Mungu anayeokoa.
Unaona? Ehe.
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa.
Sawa?
Na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana.
Unaona? Jina hilo lina maana, jina hilo lina maana Mungu anayeokoa. Yehova ni Mungu anayeokoa. Ndio maana hilo jina. Na maana nyingine, nenda kwenye Zaburi 82:18.
82
18. Zaburi 82:18.
82:18 haijafika.
Zaburi 83:18.
83:18, sawa eh?
83, 83:18.
13:18. Wajua ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova
Wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiye peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
Maana ya jina Yehova ni yeye Mungu wa pekee aliye peke yake juu ya nchi yote. Ndio maana hilo jina. Sasa hili tunakwenda kwenye jina Yesu. Je, jina Yesu lina maana ya Mungu anayeokoa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka 2:11.
Luka 2 Luka 2:11.
11.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo ambaye ndio Mungu wetu.
Aha. Ambaye ndio Mungu wetu.
Amen.
Ndio. Jina la Yesu lina maana gani?
Inasema hivi, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, Mwokozi ndiye Kristo Bwana.
Aha. Ndio. Nani? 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu lina maana Mungu anayeokoa. Sasa kwa sababu hiyo twende wa Filipi 2:9-10. Twende wa Filipi 2:9-10.
Wafilipi
2:9-10.
2:9-10.
Aha.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Barikiwe sana. Ndio.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
Aha. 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 Hebu jamani tujiulize, jina linalopita kila jina ni jina la nani? Jina lipitalo kila jina. Yaani wewe hapa duniani kuna kansa, kuna ukimwi, kuna sijui magonjwa gani, majina mengi ya magonjwa. Lakini jina la Yesu ni jina linalopita kila jina. Sasa liweke na Yehova. Liweke na Yehova. Ukishasema kwamba Yehova sio Yesu, maana yake Yehova ni jina dogo kuliko jina la Yesu. Sasa utakuwa una akili nzuri kweli? Aha.
ili kwa jina la Yesu,
Ili kwa jina la Yesu.
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
Aha. Yaani kila kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Aha.
la vitu vya mbinguni
Jamani, mbinguni kama kuna vitu vinakaa kule. Aha.
na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi, na kila ulimi ukiri ya kuwa, ukiri ya kuwa Yesu Kristo, Yesu Kristo ni Bwana,
Aha. Ndio. Ndio. Na kila ulimi, na kila ulimi ndio nini? Yesu Kristo ndio kwa utukufu wa Mungu Baba.
kwa utukufu
Yesu Kristo, hilo ni jina lipitalo majina yote. Linakuwa ni jina la nani? Hivi wewe, Yesu angekuwa mwanadamu atumie jina linalopita majina yote, mbona mimi siwezi kujiita hilo jina? Mbona Musa hawezi kujiita hilo jina? Mbona Ibrahimu hawezi kujiita hilo jina? Halafu awe nayo Yesu tu. Wewe ujiulize ni nani huyo? Unaweza ukalitumia jina lenye mamlaka makubwa kama hilo likawa la kwako.
Na kila Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ndio. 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 Kwa utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina Yesu ni jina lipitalo majina yote. Maana yake ndio jina la Mungu kwenye Agano Jipya. Ndio jina Yehova ambalo linasema Mungu ambaye yuko juu ya nchi yote. Siku ya mwisho kila goti litapigwa mbele za Yesu. Sasa Mungu yuko wapi hapo kama sio Yesu? Mungu yuko wapi hapo kama sio Yesu? Ndio maana Mtume Petro alipomponya yule kipofu siku ile, wamekamatwa, wamewekwa gerezani, wanaulizwa, nyinyi mmefanya kazi ile kumponya kiwete kwa jina gani? Akasema tukiulizwa leo, hakuna jina lolote chini ya mbingu walilopewa wanadamu isipokuwa ni jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu mwenyewe anasemaje? Marko 16 16
16, Marko 16:16.
16. Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe sana.
Inasema hivi: aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ndio. Aha. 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 Ndio.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu,
Ndio. Na nini? Sawa. Kwa jina langu.
kwa jina langu,
Jamani, kama jina la Yesu lingekuwa jina la binadamu, Yesu anasema kwa jina langu watafanyaje?
kwa jina langu, kwa jina langu, kwa jina langu watatoa pepo.
Sio jina la Yehova, sio jina la Mungu. Kwa jina langu watatoa pepo. Jina la nani hilo? Yesu anaweza kuvaa uhusika wa jina sio la kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimwambia Mtume Paulo, Matendo sura ya 9 mstari ule wa 14 na 16. Nimalizie hapo, nirudi kwenye somo langu sasa, nifafanue.
Matendo ngapi?
Matendo 9 14 na 16.
14 na 16.
Ndiyo.
Hata hapa ana amri tokayo kwa wakuu wa makuhani,
Sasa wakati Paulo amekutana na Yesu baada ya kupigwa na ule mwanga, akaambiwa aende kwa Anania. Alipofika kwa Anania, Anania aliogopa, akaeleza hizi habari kwamba hata hapa ana amri. Yesu akamwambiaje?
awafunge wote wakuitao jina lako.
Aha.
Lakini Bwana akamwambia,
Bwana Yesu anamwambia Anania, nenda tu.
nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu
Huyu ndio alichukua jina. Kwa nini Yesu anasema alichukua jina langu? Amesahau jina la Mungu? Alichukua jina langu wapi?
mbele ya mataifa na wafalume na wana wa Israeli.
Mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Kwa nini mtumishi yoyote anapokwenda kuhubiri Injili anachukua jina la Yesu anaenda nalo? Hilo ndio jina la Mungu. Hilo ndio jina la Mungu. Yesu anamwambia Paulo atachukua jina langu alipeleke kwa wafalme na watu wa mataifa. Sio jina la binadamu hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ninapotaka kuingia kwenye hoja ya msingi ambayo tunasema sasa somo hili letu la utatu, tunaposema Mungu mmoja aliyejifunua katika nafsi tatu, tunamaanisha maneno yafuatayo. Hapa nitaanza na nafsi ya kwanza. Naomba mnisikilize kwa makini sana. Katika hizi nafsi tatu, nitaanza na nafsi ya kwanza inayoitwa ya Mungu Baba. Nafsi ya kwanza. Naomba tuanze na nafsi ya kwanza ya Mungu Baba. Tukishaijua hiyo, tutatoka tutaenda kwenye nafsi ya pili ya Mungu Mwana, na tutakwenda ya tatu Mungu Roho Mtakatifu. Tuanze na nafsi ya kwanza.